Sasa tunarudi hapa kwamba tunapomzungumzia Ndaro tunazungumzia comedian ambaye anahitaji sasa hivi afanye labda collaboration ya comedy labda na comedian gani ambaye mpaka sasa hivi hujaweza kufanya naye collab kwenye tasnia yenu ya comedy?
Comedian gani sijafanya naye collab? Ah, mimi si target collab sana ni. Ila ikitokea labda kuna content inamhitaji mtu fulani, sio lazima hadi uwe msanii wa comedy. Kama yani mimi ninachokifanya mimi content zangu nafanya content kulingana na mtu inamhitaji mtu fulani hivi. Yeah, sio kwamba eti yani oh mimi nataka nifanye content na mtu fulani hata kama sina content naye, no. Yeah, kwa hiyo nasema sipo kwa kutamani kwamba kufanya content na mtu fulani, bali ikitokea content ambayo inamhitaji huyo mtu fulani nitamtafuta, nitafanya naye. Yeah. Ila ambao nishafanya nao content iliyowahitaji pia.
Sawa, sasa tunarudi mpaka tunasafiri mpaka nyumbani. Nyumbani vipi? Kabla ya kuanza kufanya comedy rasmi kutambulika hivi, yani huko chini sasa. Nyumbani walikuwa wana support kitu ambacho ulikuwa unakifanya au mtaani kulikuwaje?
Mimi na support sana tu, hasa mzee wangu ana support sana. Yaani kila kukicha yani anatamani kujua nimefikia wapi kwenye vitu vyangu. Vipi unaendeleaje? Ukikwama sehemu yote niambie, hata pesa umekwama nini vitu kama hivyo. Yani yeye huwa anatamani hata yeye ndo anisupport. Yani kuna muda fulani yeye ndo anatamani hata imekwama nini yeye ndo afidie, unajua vitu kama hivyo. Yani mtu ambaye yuko excited. Yani naweza sema mzee wangu ndo shabiki yangu namba moja kwa kitu ambacho nakifanya. Hadi makamera kuna muda na fight. Yo, kuna kamera hapa hivi, ngoja nitakuchukulia ile. Yo, si nini? Vipi tunafanyaje? Hebu unakutumia hapo akichukue vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta ni mtu ambaye hata kama mimi nina hela, yani anatamani mimi nitumie hela yangu, anatamani yeye ndo afford hicho kitu. Kwa hiyo nasema mimi nimeanza kupewa support na familia toka mwanzo, toka niko chini kabisa mpaka nafikia hapa. Kwa hiyo ni watu ambao mimi hawajawahi kunikataa na wanatamani sana kuniendelea kuniona kwenye hii tasnia. Na nahisi ndio maana vitu vinafanikiwa kwa sababu nina trust na blessed za wazazi pia.
Idea za picha zako bwana zina trend sana. Idea wewe unazipataje? Yani inatokeaje? Maana kuna picha ambayo inasema bado siku 364, ilikuwa Januari 1 hii hapa. Kwa post bado siku 364 uishe tuingie 2024, mwaka huu uishe tuingie na 2024. Idea za picha zako zina trend pia tunaona, lakini pia zinatumika, watu wa memes pia wanazitumia. Hii kwako wewe unaiona?
Nafikiri naiona fresh, naona poa kwa sababu ni moja kati ya kazi ambayo naitamani mimi iende pia. Na napokuwa napiga picha mimi huwa na target. Na labda naweza kupiga picha nikaamua hii picha naipiga lakini nitaitafutia maandishi yake, au hii picha naipiga kwa lengo hili hapa. Sitaki mimi nipige picha kama modo. Yeah, mimi ni comedian. Kuna modo na atapiga picha kama modo. Mimi ni comedian, nitakiwa hata picha yangu ambayo nitakayopost mimi iwe fun ambayo itamfurahisha mtu kwenye kitu fulani. Aidha kama ni kwenye njia ya memes, njia ya nini, lakini lengo kubwa ni kutengeneza tu mazingira ambayo itamfurahisha mtu. Ya kikubwa wanangu wacheke. Kwa hata picha ninazozipiga mimi huwa najitahidi kutarget sana kwenye ucheshi pia. Ya ndio maana unaona zinakuja zina trend zinaondoka. Hata hiyo picha unaiona hiyo nilikaa nikafikiria, nikaiangalia picha hii inaiwekea maneno gani, nikapata ile idea. Nikaichapa nikaposti, watu wakaenjoy. Yani kikubwa wanangu wamecheka ya.
Tunakuona sana huko WCB, lakini kwa upande wa Konde Gang pia tunamzungumzia Harmonize, pia tunaona kuna content zake baadhi matukio ambayo yanakuwa yanaendelea mjini unakuwa unayatumia kwenye content zako. Pengine labda haijawahi kukuletea shida kutokea WCB kwamba mbona unavyofanya vile kama promo kama hivi, yani kama unakuwa unaiendeleza ile kiki, labda kama ni issue unakuwa unaipandisha kutokea upande wa Usafini, haijawahi kukuletea shida?
Haijawahi na haiwezi kuniletea shida kwa sababu mimi ni content creator. Content creator hutaki kuwa limited kwa na vitu fulani kwamba wewe hutaki kugusa hapa kufika hapa. Ni sasa hata na Wasafi. Wasafi si pale hivi. Mbona nampostigi Konde Boy? Inampost tena na mention na mtag nafanya vitu kama hivyo. Kwa tofauti kati ya business yani conflict na media ni conflict. Ile pale unamwona labda Konde Gang na labda na WCB labda Diamond Platnumz ndo wanawezekana na vita yao. Lakini ukija kwa upande wa Wasafi hawana vita kama hiyo. Wanaendelea na kazi kama kawaida, kazi za kila siku zinaendelea kabisa, watu wanafanya kazi zinaondoka. Kwa hata mimi pia ni content creator, huwezi kuwa ni limit kwamba hutaki kumwangalia mtu fulani wakati na ni content. Kwa hiyo issue ni kwamba ufanye kazi ziondoke. Kitu kikubwa ni kitu utakachokifanya basi kiende kama ilivyotakiwa. Yeah.